Amemuumba akampatia free will, uhuru wa kuchagua, na anamuweka Adamu na Hawa katika bustani ya Eden ili wailime na kuitunza. Sasa sije ukasema kumbe Mungu sasa aliwatesa watoto wake kulima tena bustani. Zama hizo wamewaweka kwenye bustani ya Eden. Kazi yao, matunda yanapozaliwa mengine yatainama chini kwa sababu ya kuzaa sana. Kazi yao ni kuyakamata na kuyarudisha juu. Ndiyo ilikuwa kazi yao, ili waanze kufanya mazoezi, wasikae tu wakabweteka. Hata leo madaktari wanakuambia ufanye mazoezi, si ndio daktari? Ili mwili wako usikae kae tu, fanya mazoezi. Wengine mpaka kufanya mazoezi wapewe na daktari, ufanye mazoezi ndio unafanya mazoezi. Mungu ameanzisha mazoezi tangu uumbaji, akimwambia Adamu na Hawa wafanye kazi wakailime bustani. Si kwamba walikuwa na majembe sasa wanaenda shambani kuanza kukatua kama tunavyolima. Rahasha. Na walikuwa na uzima usio na kikomo. Leo kuna aina mbili za uzima. Kuna uzima wenye kikomo na uzima usio na nini? Na kikomo. Adam na Hawa, the moment wanaishi kwenye bustani ya Eden, walikuwa na uzima usio na kikomo, uzima uliowafanya waendelee kuishi. Ndio maana hawakuugua, hawakujua malaria, hawakujua TB, hawakujua kisukari, hawakujua kansa, hawakujua ugonjwa wa namna yoyote, maana kichwa kuuma. Walikuwa ni wazima kwa sababu walikula matunda ya mti wa uzima uliowafanya wawe ni wazima. Sasa Biblia inasema shida inatoka wapi? Mungu aliwapa maelekezo Adamu na Hawa. Ni sawa na wewe mtengeneza gari amekuletea gari, anakwambia hii gari inatumia petroli na amekuletea karatasi ya matumizi ya gari. Sasa wewe jifanye kichwa ngumu, umeambiwa gari inatumia petroli, ukaweka diesel au mafuta ya taa, eti mafuta ni mafuta, itaenda. Ninyi wenye magari tuambieni sasa. Hata kwenye bodaboda, hata hiyo bodaboda ukiweka mafuta ya taa itaenda. Kwa nini haiendi? Kwa sababu umekosea nini? Maswali. Mtengeneza gari au mtengeneza pikipiki, mfumo aliyoutengeneza, mafuta ya kutumika kwenye ile gari ametengeneza ni petroli, sio injini, sio diesel. Kwa hiyo Mungu akampa Adam na Hawa maelekezo ya kwamba matunda ya miti yote ya bustani mwaweza kula, isipokuwa mti ulio katikati ya bustani wa ujuzi wa mema na mabaya msiguse, maana siku mtakayogusa mtakufa hakika. Biblia inasema ule mti ulikuwa wapendeza kwa macho na watamanika. Wamezoea kila siku kula strawberry, wamezoea sijui kula maembe, wamezoea kula matikiti maji, wamezoea kula matango, wamezoea kula apple, wamezoea kula mapeasi, wamezoea sijui kula pension, wamezoea kula nanasi, matunda ya kila namna, na yalikuwa matamu. Wachana na vimachungwa vya leo. Ukitaka unanunua vimachungwa pale Muheza, ukiviona kwa nje vitamu, ukila kichungu utafikiri unakula limao. Yale matunda yalikuwa ni matamu anayokula Adamu na Hawa. Sababu unang'ang'ana matikiti yanapigwa madawa we. Na unatembea unalenga mtaani tu umenunua bonge la tikiti. Wapi? Kula madawa tu. Yalikuwa ni matunda ya asili yasiyopigwa dawa. Haya ndiyo wanakula. Lakini pamoja na hayo, ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya, matunda yanavyoonekana yatamanika kwa macho. Hawa wanatamani ale, lakini sharti ni kwamba mti huu msiguse wala kula matunda. The moment mkila matunda ya mti huu mtakufa hakika. Ni katazo walikatazwa na baba yao. Na Mungu aliwaambia msije mkaachana, tembeeni pamoja mke na mume. Maana alishajua Ibilisi alishaasi mbinguni, aweza kumwingia yeyote akamdanganya akamlaghai, wakaanguka.